Baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kutamatika, shabiki maarufu wa klabu ya Simba almaarufu kama Mzee Saidi amefunguka na kuelezea shauku yake baada ya timu yake ya Simba kupoteza tena mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya watani wao Young Africans kwa bao 1-0. Mzee Saidi amezungumza mambo mengi na hususani amewataja viongozi wa Simba ambao wanaiongoza klabu yao ambayo kwa sasa wameshindwa kuifunga Yanga katika michezo minne mfululizo. Mzee Saidi pia amewataka viongozi wa Simba kutafuta njia ambazo zitawawezesha wao kuweza kupata ushindi katika mchezo wa dabi ujao. Mzee Saidi amekasirika sana na ameeleza vitu vingi ambavyo viongozi wa Simba wameshindwa kuvifanya ili waweze kushinda mchezo wa dabi. Hata hivyo, Mzee Saidi pia amezungumza kuelekea mchezo mingine ya Simba ambayo Simba Sports Club wataenda kuicheza, lakini pia amewataka viongozi wa Simba kuwa kama viongozi wa Yanga ambavyo pale ambavyo wanavyopenda na vile ambavyo huwa wanaziendea dabi katika michezo yao ya kila siku. Hata hivyo pia Mzee Saidi ameitaka klabu ya Simba, viongozi pamoja na wachezaji kuwa na umoja ili waweze kupata ushindi katika michezo mingi ambayo watacheza siku za mbele. Mzee Saidi pia amewataka mashabiki wawe uvumilivu na waipende timu yao hata kama ikiwa katika kipindi hiki kigumu ambacho mpaka sasa klabu imekuwa ikipitia, na amewataka viongozi, wachezaji pamoja na kila mtu ambaye anaizunguka Simba kuwa na upole ili waweze kufanya kila kitu ambacho kitawawezesha wao kupata matokeo katika michezo ijayo. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. TV.